Moja kidogo kidogo ya mgeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baad, ni furaha leo tuko na mgeni wetu Bwana Tifu ambaye tulikuwa na hamu siku nyingi tumuone aje katika jiji la Mombasa kutoka Canada, na alhamdulillah tunaona kwa leo amefika, ni bahati mzuri, na akiwa amefuatana na kocha wetu Kocha Twalib. Labda Kocha Twalib tuambie tu maneno matatu kumuhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam ajmain. Ndugu yetu Tifu ni ndugu yangu mimi, tumekulia naye Kuze, tukija naye Ngomeni hapa tukiogelea, tumekulia pamoja kutoka wadogo mpaka tumekuwa watu wazima. Miaka mingi hatujaonana, lakini leo tumeonana na kuna harusi, kuna Idi, kuna na stori za baraza la buli. Kwa hivyo tuko pamoja alhamdulillah, namtembeza Old Town kama mgeni sasa, manake ana karibu miaka 40 huja, lakini kwa hakika leo ni siku ya furaha. Tumekuja pamoja, tumetembea pamoja, tuka harusini pamoja, na tuko na jamaa hapa Bwana Abbas, tuko naye pia bwana harusi tarajiwa.
Mwombeni Mungu nami anipe uwezo niwe bibi wa pili, wa tatu na wa nne.
Inshallah, amin. Barakallahu fik. Tampa ndugu yangu Tifu kidogo aseme mawili matatu naye. Barakallahu fik.
Okay, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa baad. Nashukuru sana wallahi. Jambo la kwanza nafurahi sana alhamdulillah kwa kupata safari salama. Kurudi tena nyumbani kuonana na jamii na jirani, ndugu zangu, ndugu kwa damu, ndugu kwa dini, ndugu kwa dunia, na kuonana na ndugu zangu wote, wadau wote ambao ndugu zangu tulikulia pamoja na ndugu zangu wapya, rafiki zangu wapya, wote nafurahi sana alhamdulillah. Na kuhusu mawili matatu, wallahi miaka kila kienda, nazidi kukumbuka kuwa ni muhimu sana kuangalia, kutambua kuwa kuna neema nyingi, neema nyingi ambazo tunazo, tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara nyingi utaona hatuzitii akilini. Wewe sasa hivi ukiangalia kama Twalib akisikia kiu hapa, atainuka ende pale atafute maji anwe, arudi akae. Lakini ukifikiria kikweli, ndani ya jambo hilo dogo kuna neema nyingi nyingi. Ile kuinuka maguu nayo, hiyo neema. Kusimama, kuvuka barabara kwenda pale, anayo mato, maana kigari kipita hapa usimgonge, neema nyingine. Kufika pale hayo maji yako. Ukiangalia kama video za Abu Shuraim, enda mahali kule maji matope ndio maji ya kunywa. Sisi maji twapata hapa, hata mtu bismillah hasemi, ushaona, alhamdulillah hasemi kwa baada ya kunywa maji. Kwa hivyo muhimu sana kukumbuka neema nyingi ambazo tunazo. Mara nyingi tulalamika bila kufikiria wenzetu hawana kamwe chochote. Kwa hivyo jambo hilo muhimu sana kukumbuka, na nafurahi kurudi nyumbani hapa kuonana na ndugu zangu wote. Lakini pia sote ni kama kukumbushana, sio kwa mtu ankosa. So kwa hivyo sina mengi ya kuongeza, lakini muhimu ni kuwa niko nyumbani na furahi sana. Nashukuru na kuonana na nyote nyinyi ndugu zangu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah kwa na ndugu yetu kutoka Canada Tifu na coach Twalib. Twakukaribisha kwanza Buli la Kahawa. Shukran sana kwa maudhui yako ya neema hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumfurahi sana kwa kauli yako hiyo. Inshallah Mungu atatujalia tuzingatie maneno hayo na tuyafuate. Kweli watu wanakunwa maji wasemi bismillah, wanakula wasemi bismillah, wala wasemi alhamdulillah. Umesema maneno mazito sana. Mungu atujalie tuwe na upendo hivyo hivyo kama ulivyosema, ndugu wapya, marafiki wapya na wale waliokuwa nao pia. Inshallah Mungu ajalie atuzidishie mapenzi inshallah. Shukran sana na karibu. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitoongeza mengi, nafikiri ndugu zetu washaongea ya kuzungumzwa.
Na hapa tuko katika makutano tu kubadilishana mawazo, kujuana, na tumefurahi kuwa kupata ndugu yetu kutoka safari na baada ya miaka mingi akataka kukaa na ndugu zake, kujuana na ndugu zake na kubadilishana mawazo na ndugu zake. Kwa hivyo alhamdulillah ala kulli hal, tushukuru sana kutembelewa na ndugu yetu huyu na kuonana na ndugu zetu pia ambao hawajaonana kwa muda mrefu. Kidogo nimefurahishwa na ndugu yetu hapa, toa mzaha kidogo, lakini alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu atuzidishie furaha, masikizano na mapenzi baina yetu. Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo sisi tunakushukuru sana kwa misaada yako kwamba ulikuwa ukiituma kwa jamii. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu barikie wewe na familia yako na kizazi chako inshallah.